أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله والتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, jana tulikuwa msikiti wa Nuru Mivinjeni, tulielezea biakmalihi kisa cha ndugu yetu Dhulqarnain. Kwa kweli kilikuwa ni kisa kizuri, binafsi msimuliaji nilikipenda, na hata leo tayari kimesharushwa katika mitandao hii. Atakayekuwa na fursa akitafute huko, akikisikiliza atakuwa ni sawa na wale tuliokuwa tumekaa jana katika rihla hiyo. Na leo nilikuwa nataka kuzungumzia utajiri.
na kupona na nafuu ya maisha kwa wingi wa kukithirisha sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikusudia sana, lakini hili naomba nilifanye kesho, idha arada Allahu, if God wishes. Jalia akitaka, msikiti wa Madina tutazungumzia jambo hili, lakini leo naomba nizungumzie moja kwa moja mlango wa ndoa. Ni siku nyingi darsa hizi tumeziwacha, lakini naombeni kwa ruhusa zenu tukae tuzungumze jambo hili, kwa sababu leo ndoa za leo ni ndoa za mwendo kasi, lakini ndoa za leo zina uchanga mwingi. Walioingia katika mahusiano hawajakomaa kihisia, hasa upande huu wa pili wa wenzetu wanawake ni upande ambao wallahi una matatizo makubwa na mapungufu makubwa. Ndoa ni kama nchi, na ni nchi ambayo ina kanuni, ina katiba na ina sheria na ina rais wake wa Jamhuri ya Muungano wa ndoa hiyo, na rais wake ni mwanaume. Na mwanamke yeyote kama hili hajalitambua, ni afadhali akae nyumbani kwa babake azeekee hapo. La yashtamiu ithnani fi karnin wahidin abadan, fahari wawili hawakai zizi moja. Nani atashika amri kwa mwenzie? Haiwezekani nchi ikawa moja, marais wakawa wawili. Mmeona wapi nye? Hii itakuwa ni vurugu. Serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Ndoa, rais wake ni mwanaume, na rais huyu Mwenyezi Mungu amemtangaza ndani ya Qur'an, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Hiyo ni isti'la 'ala an-nisai. Ar-rijalu, wanaume wote. Ar-rijalu sio rajulun. Kiarabu ukisema rajulun ni mwanaume mmoja, rajulain ni wanaume wawili, arrijal wanaume wengi. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu asema arrijalu ni wanaume wote, wenye hela na wasiokuwa na hela, wasomi na wajinga, midam wana akili timamu, hawa wote arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio marais wa wanawake, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Ndoa ni nchi, rais wake ni mwanaume. Mwanamke yeyote anayetaka kuja kuishi ndani ya ndoa atambue kuna rais, yeye ni raia. Na kama mwanamke hajalijua hili, tunarudia tena mapema, tunamwomba akae nyumbani kwa wazazi wake azeekee pale. La pili, mwanamke ambaye atakayeolewa alafu ana hasira mbele ya mwanaume, tena hasira yake ni mbaya, na ile hasira ikija hatizami la kusema, Hatizami la kutenda, na silaha yake ni kudai talaka kwa nguvu. Mwanamke huyu ambaye anataka kuolewa na mwanaume lakini ameweka hasira mbele, akheri asiolewe, akae nyumbani kwao kwa baba yake azeekee hapo, kwa sababu rais hawezi kukubaliana na maisha hayo. Hakuna kusema ndio wanawake ndio wanawake, hapana, kwa sababu rais huyu ana uwezo wa kumwamrisha mkewe akae juani, si juani hata kwenye tanura moto mpaka akaungua. Lakini si hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kutetea haki za rais huyu. Ayatuha mraa, mwanamke yeyote akiitwa na rais huyu astareheke naye katika lile tendo tu, lakini yeye akakataa, basi laanatuhu almalaika, atalaaniwa na malaika wote ufalme wa mbinguni, kama ni usiku hata yusbiha, mpaka kuna kucha, kwa sababu kamdharau kiongozi, kamdharau rais. Na kama kuna mwanamke hawezi kufanya tendo la ndoa akiitwa mpaka ajisikie au ataki, tunamuomba akae nyumbani kwao mpaka azeeke kwa baba yake. Hafai, hafai kabisa. Rais huyo amepewa mamlaka. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni viongozi juu ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, kuna baadhi ya vitu vimesababisha Mwenyezi Mungu awape huo ubora. Wana tafdhila, wana kitu cha pekee kuliko wanawake. Jambo la mwanzo, heshima. Wanaoa, hawaolewi. Anayeolewa ni mdogo. Mwanamke haoi kivyo vyote vile. Hii ni heshima ya kwanza, na hii ni fadhila kubwa. Ingekuwa ndugu zangu sisi tunaolewa, ingekuwa mpaka sasa hivi upo kwa foleni kwamba hawajaja wachumba, hata ukimwona uweze kumapproach. Hili nalo janga hili. Wallahi wanawake wana mtihani. Kwanza wao wengi kuliko sisi, na wao ndoa haisimami mpaka mwanaume aamue kichwani amfuatilie, na huyo mwanaume asipomfuatilia basi ananyamaza, hawezi kuomba naomba unioe. Na akiomba hivi inaweza ikawa huyo mwanaume ni sababu hata ya kumdharau. Na kiprotoko mwanamke mtamu ni yule unayemwanza we, sio yule anayejileta leta. Na ukijua kuoa ni sifa ya kiume, sio sifa ya kike. Mwanamke yeyote akuonesha anakupenda sana mpaka akaonesha dalili za kumuoa, muongo, siku za mbele anakusumbua, mnaachana. Wewe si ulimtaka mwenyewe, ndo basi sitaki tena. Lakini mwanaume kuoa ndo sifa yake na kutagua na kuchagua. Na akishamchagua, akishampoint, kwa sababu akili yake inaona mbali, hakikatan atadumu naye maisha yote kwa shida na raha. Lakini hawa akikupenda muongo tu, kuna vitu amevipenda, pengine umaarufu wako, pengine sura yako, na vile vitu, pengine pesa zako, na vikishaanza kuondoka anabadilika, anashangaa huyu ndio yule wa zamani. Lakini mwanaume haangalii kigezo kimoja, anaangalia weupe, anaangalia kimo, anaangalia kabila, anaangalia watoto watakaowapata. Mwanaume anaangalia katika sifa kama 10, akiona zimekinai anabeba mzigo huo, hata zile sifa zikipungua haziishi zote. Kwa hiyo fadhila ya mwanzo wanaoa, lakini fadhila ya pili wanaume ndo wanaotoa talaka, hawapewi wao talaka. Fadhila ya tatu, hawa ni maraisi, lazima waheshimiwe sana, tena ilikuwa waabudiwe. Sema ili jambo la kuwaabudu na kusujudu halijawekwa, lakini Mtume anasema lingekuwepo Viumbe kuabudia, wanawake heshima zao zisingefikia popote mpaka wasujudie waume zao. Bahati yao walijaamrishwa. Ingekuwa wakipiga rakaa kwa ajili ya Allah, wana haki watusujudie. Na ni kweli, ni kweli, kwa sababu wewe umeishi na mkeo miaka 10, kakupa nini? Ulichofaidika kikubwa hasa we na yeye nini? Kila siku unapigana, unakopa ili yale. Wewe hajawahi kukununulia hata kisinglendi, na ukiona amekununulia kashati ni hela zako zile zile tu. Wewe unafaidi kwake jambo moja tu, sijui mnanielewa, mwili wake tu. Yaani kwa kweli tunadhulumiana. Wanawake akija kwako anakufaidi mengi, hata hujaanza kumuonja itakiwa mlipie mahari, si ndio hivyo jamani? Siwe mahari tu, unalipia ukoo mzima. Shati la babu, hilo shati la babu nililichukua lini mimi? Na wamekomaa kweli, wametoa macho. Mlango ulilala wazi, mliambiwa muuache wazi. Zawadi ya mama kuzaa, mafuta, gauni la bibi harusi, sijui nini, ukumbi, mpaka mtu akioa amenyooka na hajajua hiyo mali yenyewe safi au mtihani. Na hapo hapo anaambiwa bikra kabisa huyu, na akikuta huko hamna chochote, ajuza mwanamke mzee, anapeleka nyumbani. Kuanzia siku ya kwanza hata hajaoa ashaanza kuweka stock ya wiki nzima. Si unajua bwana atakuwa saba ndani, atakula nini? Majukumu yanaanza. Kuna wengine wana mtihani, anaoa leo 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 anapigwa chini kazi. Yaani nilivyooa mitihani. Lakini anahangaika, anapasuka, anaumia. Kila siku amlishe, amvishe, amnyweshe, amjengee nyumba, amnunulie TV, mara vitu vingine havitaki anaviondosha, amnunulie simu, apeleke hela kwao, sijui kitu gani, sijui kitu gani, mambo tele, mambo tele, mambo tele. Lakini yeye huyu kwake ni moja tu, tendo la ndoa. Na hilo tendo la ndoa lenyewe saa nyingine anyimwa. Umeona balai? Wewe lako ni moja na wamkatalia. Ndio maana Mtume asema wewe utalaaniwa na malaika mpaka kutakucha asubuhi, mpaka kutakucha asubuhi. Sasa basi, kupitia muktadha huu, mwanamke yeyote ambaye hajajua kwamba mumewe ni rais katika ndoa abakie kwao. Lakini mwanamke ambaye amejiandaa kuwa kisirani, kuwa hasira kali kwa mume wake na kusema lolote, huyu ni vizuri akae kwa babake mpaka azeeke. So rais ana maamuzi yake atakayoyaamua. Nikwambie kitu, saa 8 za usiku ukimwamsha mkeo, bibie nipikie ugali, akiamka kupika bila kununa bila kusema, shekhe, una mke mtunze, mtunze vizuri. Wewe unasema ugali, unamwambia tu zima ile taa, au unakaa kitandani, au unakaa taa atazima nani? Kazime. Ah, mimi siendi. We vipi, mbona una siendi? Asa mbona unaleta mambo haya mama fulani? Siendi. We umeiacha hivi hivi. Yaani mkaidi mkaidi. Uko na rais ndugu yangu. Huyu ilikuwa umsujudie ndugu yangu. Au haya hayapo? Wewe mwanaume unadondosha shati chini, toa nguo yako hapo bwana, nakwambia usiweke hivyo viatu hapo, utasafisha. Na saa nyingine unamkuta mwanaume maskini anaosha vyombo, unamkuta anajipikia mwenyewe, unamkuta mwanaume anaenda nguo zote hazina hata pasi, kaingia sehemu mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Na kuna kibali kimetoka hapa, wallati takhafu nushuzahunna. Kuna baadhi ya wanawake wanaitwa nashiz. Mkianza kuogopea wametoka katika twaa. Mwanamke ambaye ametoka kwenye twaa anaitwa nashiza. Baadhi wanasema anafaa hata kuachwa.
Lakini hapa Qur'ani imemletea utaratibu. Nashiza ni yule mwanamke ambaye ukimwambia usitoke bila ruhusa, shekhe ukija ametoka, hili linauma kweli kweli. Mwanamke unaondokaje bila ruhusa? Wewe hufai. Anafanya vitu kwa akili yake tu, akiamua tu anafanya, akijisikia tu kufanya kitu anafanya. Ukirudi nyumbani hayupo. Na ubaya uloje, anakuaga anaenda kwa mjomba, kuna jambo, haya nenda usichelewe, sasa hivi narudi. Shekhe anaenda kukaa siku mbili. Wewe maana vipi? Si kwa mjomba, si uulize kama mimi niko wapi. Huu si utaratibu jamanini. Mwanamke ambaye hatambui kwamba ndoa ni kibali ambacho kinatakiwa kiheshimiwe, huyu kwenye ndoa ana shida kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke aliyokuwa na shiza, Qur'ani inasema fa'idhuhunna, alokosa taa fa'idhuhunna, mpe nasaha, mpe maneno, mwase, mseme. Si unajua mawaidha, mawaidha saa nyingine analiza, mseme, mpe maneno. Tena maneno yenyewe mwambie, sikiliza bwana, tusipasuane kichwa. Mimi ninao ufunguo wa hii ndoa kuoa, na ninao ufunguo wa kufunga mara moja kukupa talaka. Utapata tabu na vitoto hivyo. Unajua jeuri iliyokuwa, napataje tabu na kwani nilikuja nao kutoka kwetu? Haya, waache sasa, ondoka. Mwanaume na jabbar anaumia na watoto wale, lakini haumii kama mwanamke. Wanawake wanakosea sana. Tahamakia unamkuta anakimbia ndani ya ndoa na vitoto vyenyewe vidogo na hana msaada popote. Kashajisahau mwanamke, kashajisahau. Apewe mawaidha, apewe maneno, usirudie maneno kama haya. Lakini la pili, wahjuruhunna, umesema we, lakini sikio la kufa, mnyime zamu, hasa kama ukiwa na wake wawili. Unaingia ndani lakini ulali naye, unalala chini, una time naye. Na ndio maana kuwa na mke zaidi ya mmoja, hii ni dawa sana kwa wanawake. Usimpe zamu, usilale naye. Wahjuruhunna fil madaji, mhame kabisa katika kitanda. Unisikii? Haya, lala peke yako. Ushajitenga naye, bado kiburi kina trendi. E bwana, wadhribuhunna, atandikwe, afinywe. Ruhusa ya kupigwa mwanamke ipo. Saa nyingine ni dawa, saa nyingine ni dawa, na si maneno madogo madogo, mpige kama upande wa kanga. Hayo maneno hayo. Kitoto kidogo shuleni kinapigwa na bakora, huyu ndio mpige na upande wa kanga, we mwewe. Ila tu usimuumize ukapata kesi. Lakini saa nyingine hakai sawa mpaka kibao kipite, sio vizuri sana. Na haya yote ni kutetea watoto bwana. Unamkuta mwanamke ana vitoto vidogo na saa hiyo hiyo ni mjamzito, na anakupandishia na kuvunjia heshima na anadai talaka. Sasa wewe kwa sababu akili yako ni kubwa unasikitika sana. Huyu amepatwa na ibilisi gani jamanini? Na nikwambie kinachoharibu wanawake, kwa kweli wanawake hawaelewi, lakini salama yao tuwaweke majumbani kwenye kuta nne za nyumba, wasiende ende ovyo sokoni wala wapi. Umekaa naye utamtoa auti angalau kwa mwezi mara kadhaa, kwa wiki mara moja. Tumeelewana vizuri? Utampeleka kidogo apumbazike, asikae sana ndani, japo ndani ndio kwa mwanamke. Pale ndani mwekee baadhi ya vitu vilivyokuwa sawa, mwekee TV aondoshe mawazo, na hiyo TV asitumie sana, wakati mwingine wa Qur'ani mletee mwalimu amsomeshe pale pale, lakini si hivi, mwekee kafriji. So wewe kazi yako nkutoa, unafanya kazi, Alafu mwekee stock ya chakula pale ndani, mwekee kitanda kizuri. Umepata nafasi, mtengenezee swimming pool humo humo. Nafasi imekuwa, chukua vile vijidude vya michezo vya watoto wake humo humo ndani. Alafu akishaka humo ndani, sio uwanja wa mashoga kujazana mle, lakini pia hizi simu hizi, angalia anaongea na nani. Mwanamke kwa mwanamke mwenzie anaharibika zaidi kuliko hata akiwa kwa mwanaume. Unakuta mwanamke anaishi vizuri, lakini ana dada yake, ana shangazi yake, ana mama yake pengine kapinda, kutwa nzima ukimpigia simu iko bize, wanapeana mawazo ya kupotoshana tu. Nyie mshaona mpo ukewenza hapo, umeshaangalia amekujengea wapi huyo, shauri yako. Unajua wewe sasa hivi hapo hata friji una hapo ndani, shauri yako. Wamwambie watoto wako wasome, na yote ni majukumu ya baba. Wanasema si vizuri mwanamke kuchukua kujifanya. Unajua wanaume wengi, wanaume kwa kawaida huwa ndo wanayakimbia majumba, wanawaacha wanawake, kwa sababu kwenye mioyo ya wanawake kuna kiti chetu sisi wanaume kama hiki itakiwa tukae, lakini kile kitu wamekibania, wamekishika wao. Sasa tunawaachia kwamba mwanamke hataki kujifanya kichwa cha familia ndani ya nyumba. Mwanamke majukumu ya mume yasiyaingilie. School fees za watoto, hawa ni watoto wangu, lazima nitasomesha. Sasa si unikere kupitia watoto wangu. Watoto wangu wanaenda shule au hawaendi? Ndo basi, ndo ugomvi uko hapo. Hawa watoto nimekuoa we mama yao, nimewafanyia kila kitu. Juzi nimewafanyia shopping sijui ya milioni ngapi. Kweli ndo nishindwe kuwaandikisha nasari? Wewe unaona kama siwapendi? Maana wanawake la mwanzo wao, najua watoto wangu hawana baba. Ndio unamkuta mtu anakufuru, wachukue katafutie baba mwingine kama mimi si baba yao. Na usishangae nidhamu mbaya, amekasirika tu, anaonesha hasira mpaka mbele za watoto, na wakati wewe unajitahidi kujizuia watoto wasifahamu jambo. Waweza ukamwita mtoto wako hivi, we ole wako uende, waache, hawana baba hawa. Wewe ufikiri mwanaume unajisikiaje? Inatengenezeka hasira, mwisho talaka ikitoka, mwanaume hataki hata kusaidia wale watoto. Wewe si kiburi, kacheze nao. Alafu akiwa huko picha inaanza kuwa mbaya. Sasa unakuta wanawake pia wanaharibika sana kupitia mashoga. Mashoga wanaharibu sana ndoa za watu. Pia angalia mkeo anakaa na nani. Hasa hivi vibinti wanasema vya 2000, hatari kweli kweli. Havijapoozwa, viko moto hivi. Viko moto. Hao wenyewe wanaokaa naye wameachwa mara kibao, hawana hata wanaume. Hao watampa hekima gani hawa? Hamna hekima yoyote. Kwa hiyo si dhambi tukiwabania kwenye mawasiliano ya simu, tunanusuru ndoa, watu hawaelewi. Lakini fikra anakunyanyasa huyo, anakutawala. Sasa nsimtawale mimi, atawaliwe na nani? Na wengi wanaotoa ushauri wataka waharibikiwe. Mimi zamani wakati naishi Kiwalani, nilioshawahi kuishi kwenye ndoa ambayo, kwenye nyumba ambayo majirani zangu ni wasela hawajaolewa. Alafu nikawa nimeoa binti mdogo, wakamshauri vitu vya ajabu ambavyo wanajua fika nitagombana naye. Kwanza nilikuwa ustadhi mjahidina kweli kweli. Sasa kupitia hali ile, wakawa wanamwambia yule binti, mume wako huyu mwambie akupe pesa ukachome dawa uweke lasta. Yaani zile lasta za kulaani zile, kitoto cha watu kidogo kinapotolewa. La pili, uchome sindano usije ukazaa, maisha yenyewe ya kuzaa naye yako wapi? Angalieni ubaya uliokuaje hawa. Lakini wewe ukitoka ukienda kazini useme mashallah, nimemwacha na wanawake wenzie, si bora akae na wanaume pengine akasalimika. Anachafuliwa ile siasa yake, akida yake. Hajawahi kupata mtoto hata mmoja. Anaambiwa achome sindano asizae. Wenzio si tunaweka vijiti huku.
Baya zaidi, usimpokee mzigo, unajidhalilisha, huo ni aibu. Kwani amekubebea samaki, sikaja na misuruali yake mikono mitupu? Simpokee mzigo, mpande mwanaume kichwani. Kali zaidi, ukibeba ndoo usisahau na kidumu. Hii hatari hii. Dar es Salaam pana mambo hapa jiji hili. Siku amekosa, unalalaje njaa mwanamke na wakati wewe ni duka kabisa. Mwenyezi Mungu akanidhihirishia jambo hili. Lakini nilipolidhihirishiwa hapo nikawa nishafinya finya kidogo. Kwa nini usiniambie mpaka nigundue mwenyewe? Sasa ile kufinywa kidogo ndo anaogopa anatapika yote. Ala, kumbe ndo hivi. Siku ya pili nikahama. Nikasema hii nyumba inna lillahi. Hey, kitoto cha watu kidogo taka kiharibikiwe. Nimekiwahi mapema, sijui ndo hizo swala zetu na jaula zetu, Mungu kaleta taufiki. Bwana, mpaka leo ni mama wa watu. Niko naye miaka 16 ndani ya ndoa. Kanyooka hivi. Basi wallahi nikikwambieni mtacheka, wallahi. Sijui simu ya mke wangu kama ina majina hata 10 yaloseviwa ndani. Sijui. Simu ya baba yake, simu ya mama yake, simu ya kaka yake, simu ya dada yake, full stop. Hakuna simu ya binamu wala ya shangazi. Na saa nyingine ile simu naichukua tu nakaa nayo kama wiki naizima. Haya, nikishaizima mamake ana shida anipigie mie, kama kuna jambo aniambie mie. Jambo gani anataka kuongea na mwanae ili mimi nsilijue? Huyu ni mke wangu, yeye si wake tena. Wanachotaka kuongea mimi nisijue ni kipi. Kama ni kitu haramu hatonipigia. Lakini taarifa tu kwamba shangazi yako anaumwa, hili lina ugomvi hili jamani. Ukiona mama mkwe simu hiyo, pengine mwanae hana simu, anampigia, alafu naomba niongee na mwenzio, alafu hapo hapa kaa mbali na huyo baba, ujue huo ufisadi huo. Huo ufisadi huo. Na wewe usikubali. Akipiga tu simu, weka loudspeaker, sema tusikie. Huyu wote mama yetu, mtaka mniseme. Na ukiona mkwe anakusema vibaya tu, huyu fisadi wa ndoa ya mtoto wake, yule mtoto hawezi kukupenda. Hawezi kukupenda. Na ndoa kama hizi hazidumu. Lakini ukimwona mkwe anasimama na wewe, hata binti yake akisema tu ugomvi kidogo, subhanallah, hamsikilizi. Acha upigwe ufinywe mashavu hasa. Baba, hawa watu wanavyokupenda namna kama wewe mtoto hata uelewi. Utasikia wewe mama hata niseme nini tu, yani wewe lazima umtetee. Hapo una mkwe na hii ndoa inadumu. Lakini wazee, ukiona mkwe anaanza kupokea statement za mtoto wake, angalia usinyanyaswe, alafu usemi, anapokea maumivu ya kijinga ya mtoto wake. Alafu huyo mama ashaachwa mara kadhaa, unategemea nini? Sasa unaamua vipi? Unaamua vipi? Mimi nishachoka, basi rudi nyumbani. Lakini tu usiseme mimi nakwambia nakuvunjia ndoa yako. Angalie, si watu wazuri hata hilo kabila uloingia hili. Watu wasiokuwa wazuri ni watu gani? Huyu ndo mkwe. Sasa kuna watu wengine baada ya kusuluhisha wanavunja hizi ndoa. Kwa hiyo wanawake wanahitajika umakini, lakini umakini wa mwanzo, ukitaka kuoa tizama husnan wa mambatihi. Hapo ndo tulipokwama. Tunaathirika vipi? Mwanaume haathiriki na mapenzi jamanini. Mwanaume haathiriki kupitiliza. Unajua kuna wanaume wengine mchumba wake kaolewa analia, we mwe we shekhe we unalia nini we? It's okay hata mkeo akusaliti eti unalia. We utaenda vitani wewe? Ah, kwenye kikao cha wanaume mfukuzeni huyu, hafai kabisa huyu. Wewe unanisaliti? Ah, nenda. Mtu mmoja nilimsifu sana, nilimpa big up rafiki yangu, tupo gereji huko. Aliambiwa tu, e bwana, angalia sasa, yeye mwenyewe ni Mpare, sawa eh? Yeye ni Mpare rafiki yangu. Sasa kama ni Mpare akaoa mke. Sasa alivyooa mke, Akamwambia mke wake, kwa sababu wewe elimu yako ni ya darasa la 7, itabidi nikusomeshe kwa sababu huku kwetu ni watu wa kusoma, utanyanyaswa, utaonekana si wa kileo. Jambo zuri, lakini fikiria saa nyingine akiwa darasa la 7 bora ili mburuzane. Akampeleka QT form 1 na form 2, 3 and 4, 5 and 6, mara chuo, mara diploma, mara sijui degree, ana PhD. Mwamba binti ana masters sijui ya biashara. Ndio kishachoka. Chuo anachomsomesha mixer, wanaume na wanawake. Huyu bwana kazi yake gereji, alafu anasoma na maprofesa. Think before yake. Huku na huku. Mwanamke kashafika pale mbali, akaona huyu bwana gereji gereji hanifai, mimi wakula kuku na maprofesa. Wakaanza mikakati ya kuivunja ndoa. Sasa baadaye amemaliza kusoma, kapata kazi, kazi yenyewe usiku. Utata ndo ulipoanzia hapo. Vipi, mimi naenda kazini. Sasa kazini kwa kipi? Sio kila kitu mpaka nikuombe. Na mimi naona haya utanchoka. Mama anataka hiki. Sasa hii tabia kwanza isiwepo hii. Yaani ukiolewa ni mkataba mwingine, ukipata sadaka inshallah kile cha ziada peleka kwenu. Hujapata huna ruksa eti ufanye kazi huku umeolewa usaidie wazazi wako. Ilikuwa ni kabla ya kuolewa. Ili inaleta tabu hili sana sana hili. Mwanamke kazi yake ni kupewa, ni kuruhusu tu kufanya kazi, na saa nyingine hii kazi inaleta ufisadi. Alafu mimi tu niwe mwingi wa shukurani. Wale wazazi wako ni wa kirimu, lakini si lazima. Saa nyingine sina, nitaweza kuhudumia familia kabla ya wazazi wako, kwanza wazazi wangu mimi. Lakini wewe kukuchukua inatakiwa wanishukuru kwa sababu nimewasaidia kukulea wewe. Ungewabebea mimba, ungeshindikana. Ili si wanishukuru basi. Huyu bwana akaambia mke wake, sasa nimekusomesha ushapata elimu. Wewe ni mke wangu, nimetoa pesa zangu mpaka umesoma. Lakini haya mambo kuniacha kitandani, alafu wewe unaenda kazini usiku, sikubaliani nayo. Ndugu akaingilia kati. Wewe una uhasidi na huyu mwenye. Sasa nitakuwa na uhasidi na mke wangu jamani nini? Nakuwaje hasidi naye? The end of. Ikawa utata, mimi nitaenda kazini. Kama hii ndoa ife na ife. Ashakuwa na kiburi. Watu wakamtonya yule bwana mkubwa, bwana huyu mkeo hamna kazi yoyote anayoifanya usiku. Kila siku anaenda kulala gesti na bwana wake mmoja, wanasoma wote chuo. Tukuoneshe? Ambia mimi mwanaume na mwanaume kifua, nioneshe nishuhudie. Kaambia sawa. Siku na siku ambia bwana washaingia magharibi, akasema hamna neno. Alafu wanamwacha na watoto wadogo. Yaani mwanamke ukimkosa kidogo tu umempoteza. Huyu bwana ikabidi alivyopewa akamwambia rafiki yake, una uhakika ameingia? Ambia uhakika, na wamesaini na hawatoki mpaka asubuhi. Akatafuta askari wake, ambia nisubiri sehemu. Akamchukua akaenda usiku ule, akaenda kwa wakwe zake. Mimi si mnasema mimi ni hasidi wa mtoto wenu? Ambia mama, naomba kidogo twende kidogo hospitalini, mtoto wetu anaumwa ghafla. Wakaenda. Kufika njiani wanaona polisi. Mbona mapolisi? Ah, huyu ni rafiki yangu tu, twende. Huku na huku wanaenda gesti. Mbona baba humu tena? Ambia kwa sababu nilimwambia mke wangu apumzike na mtoto hapa, nilimchukulia chumba mara moja, alafu twende hospitalini maana ameshikika sana. Wakaenda. Wakaingia mpaka katika gesti ile. Kufika kwa muhudumu, akaambiwa muhudumu, chumba hiki au gesti hii kuna jina la fulani la fulani. Asema ndiyo, kwenye kitabu limo. Ambia tunawaomba hawa utufungulie mlango. Ambia itakuwaje?
Akatokea polisi, ambia mimi ni askari kwa usalama wao. Kabidi atoe ufunguo. Mlango ukafunguliwa, cha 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 cha. Mama na baba na kaka na shemeji wamesubiri pale. Baada ya kufungua, yule bwana kaingia. Kuingia wale, we nani? Vipi jamanini? Mbona hivi? Mlango unafunguliwa tu. Kuingia ndani, yule bwana akamuona mkewe, mke kashtuka. Kamuona na yule mtu. Akamuita mama yake na baba yake na kaka yake. Akaambia, sikiliza, nimekuiteni vile mnavyosema huyu nikimkataza kwenda kazini mimi ni hasidi wake, muone anachokifanya. Sasa yule kwa sababu yuko mtupu kajifunika shuka, hataki kuonesha sura, ushahidi. Yule mwanaume akamwambia, kwa usalama wako fungua tu sura yako, baba yako, mama yako na kakako wakuone na dada yako. Ukiwa mbishi nitakuja kuvua shuka lote waone yote. Mwanamke ikabidi atoe. Haya. Utafanya nini? Tamwaga lazi hapa sasa hivi. Mwanaume huyo kashasimama. Akaambia, nafikiri mshamuona. Mwanaume ni huyu sasa. Hahitaji kupigana, hahitaji papara, hahitaji kulia, kauli moja tu. Huyu ndo mwanaume mwenye sifa ya urujula. Akaambia, sasa sikiliza. Hapa kwangu ushajaribia, ujue huna chako. Sasa ninachokuhusia, huyu mjinga mwenzio, hakikisha ndugu yangu akuoe, wewe ndio ushaondoka kwangu. Kwa heri. Nenda naye. Hapo akamwambia yule bwana, bwana, nakupa big up. Wajinga wajinga kama hao usiwaache. Kwa heri bwana. Haya, naondoka zangu. Ndio kishamaliza. Eti mwanaume unakuta hali kama hii, bado eti unataka kuishi na mke huyu kweli? Si bure umerogwa Sheikh. Pia wanasema mwanamke ambaye kumchiti mume yeye anaona ni jambo la kawaida tu, huyu pia akae kwao azeekee kwa baba yake. Mwanamke kumsaliti mume ni kosa kubwa sana, na hii yote ni tamaa. Wanaume wale wale hawatosheki, hawatosheki. Utakuta perfume ya shilingi 10,000 tu, au kwa muuza chipsi sijui za 600 tu, yuko tayari mwanamke kwa sababu mwanaume anayekuoa amekuheshimisha sana mpaka akakuweka ndani. Heshima kubwa hii. Hilo la kwanza. La pili, usimdharau mume wako kwa sababu hana kitu. Angalia ile heshima ya kukuweka ndani. Na mwanaume aliyokuweka ndani, huyu ndo anakupenda kweli kabisa kabisa. Mwingine hata akupe nini, kama hajakuoa anakuchezea, muongo, hakupendi hata kidogo. Angalia mwanamke mmoja, mumewe hana kitu, akimwomba baibui mpaka miezi 6 ipite ndo litapatikana, lakini kaekwa ndani. Huku na huku mwanamke, kuna mtu anamdanganya nakupenda, ufikiri atakwambia nakuchukia? Lazima akwambie nakupenda, tena mimi nitakuoa, ili usijue kwamba anakuchezea. Sasa akili yake ndogo, kavunja ndoa yake, kaja mbio kwa mwanaume, akamwambia nishaachana na yule msumbufu, nimekuja bebi tuishi. Yule mwanaume akamwambia wewe umerogwa. Wewe una akili wewe? Wewe skrepa nikupeleke wapi? Mi wewe wakupita na wewe tu nikupeleke wapi? Una tabia mbaya, mi siwezi kuoa mtu mwenye tabia mbaya kavunja ndoa yake anamfuata mwanaume. Na mimi utanifanyia hivyo hivyo. Unakokwenda ufiki, ulikotoka uwezi kurudi. Mwisho kabisa wanakaa nyumbani, wanaanza kuuza ubwabwa mtaani, ndio biashara ishaisha. Uza vitumbua hapo, kila saa kugombana na mama yake nyumbani, kanyumba kenyewe kamzee kadogo hakatoshi. Sasa leo tumewapa live hii wanawake, na ni kuwapenda kwamba mwanaume usimuoneshe hasira, utakwama. Mtu anayekupa ujauzito usimuoneshe hasira, alafu mshukuru. Inshallah sikupe yote, ile kukuzalisha watoto tu ni jambo la kheri, ni jambo kubwa, si jambo dogo.
Amekufanya unaitwa mama fulani. Hii ni heshima, ipokee hii. Ipokee, ipokee. Lakini kuna ushindani wa mapenzi, wivu uliopitiliza. Pia mwanamke akiwa na wivu uliopitiliza ni tatizo pia ndani ya ndoa. Wivu upo, lakini ule wivu wako fanya unavyoweza, lakini usivunje heshima kupitia ule wivu. Mwanamke hata mimi anayenipenda akinionea wivu nitajifakhiri. Nani asopenda kwamba da waifu bwana ataka hata kupigana bwana, amemkuta analia eti wivu. Tumefahamiana vizuri? Eti wivu. Jana itabidi sasa tuanze kuvunja makabati. Jana bwana nilifokewa na mmoja ya wake, na hata simtaji, siri yangu. Kanifokea, lakini mimi mtata, lakini nilimuelewa. Sawa eh? Kwa sababu nilipokuwa jana msikiti wa Nuru Mivinjeni, ile Nuru Mivinjeni, nilijaribu kutoka na pikipiki kubwa ile. Sasa ile pikipiki ile wakati nimetoka nayo ikanitokea mnyororo ya airport. Sasa nikasema hii shughuli, kwa nini na mimi nimeacha gari jamanini? Ikabidi sasa nianze kutengeneza, na ilikuwa usiku na nilikuwa naenda mbali. Sasa wakati ule wanasema nishapagawa, simu ile tri tri nitapokea wapi? Naiona afu naikata. Nisikilizeni kwa makini, akili za wanawake na wanaume ni tofauti. Wewe unampigia mkeo simu mara 10 ashiki, wewe unakasirika tu, huyu bwana huyu, wanawake bwana. Hapo utakuta simu kaiacha hapa au kawaachia watoto, lakini mwenzio hakudhani hivyo. Yaani wanawake wengi wanahisi wanaishi na wasaliti. Yaani akikupigia mara ya kwanza, mara ya pili upokei, mara ya tatu hiyo message itakayokuja unaweza hata ukazimia. Na Mungu atakulaani, haya mambo yako nishachoka, na uje unipe talaka. Kumbe mtu yuko chali, yuko maskini. Yaani wao wanahisi usaliti, lakini wewe ukimpigia hashiki, unamdhania vizuri. Sasa ile simu nikaa inapigwa inapigwa na kata, inapigwa inapigwa na kata, inapigwa pigwa na kata. Nikatia mnyororo, nikatia mnyororo, nikatia mnyororo. Baadaye nikasema kusije kukaa kuna dharura. Hey! Lamo, uko wapi? Niko duniani, siko akhera. Uko wapi? Dakika mbili video call. Jamani. Sasa tutazoea hii video call. Nikuone uko wapi? Shekhe, muogope Mungu. Mungu anakuona shekhe. Nikamwambia yake nisikilize sasa, ushaniuliza niko wapi, wacha nikujibu. Mungu anakuona tena, wallahi. Mwenyezi Mungu angekubali dua za wanawake sote tungekufa. Au mnasemaje? Wallahi namwapia Mungu na inshallah kama mimi. Mpaka usema ehe, sasa hivi tu macho yanatoboka. Wapi bwana? Ambia nipe pole bwana, nimeharibikiwa na pikipiki, mwisho nitakubwatiza bule akhi. Umeharibika wapi? Aya, piga hiyo video call, umeona? Sasa ndo usipokee simu, watu tuna wasiwasi umepatwa na nini? Nikamwambia nimepatwa na nini au nimepatwa na mwari? Huo ndo wasiwasi uliokuwa. Hapo nimemuelewa. Lakini unafanya wivu na matusi. Unafanya wivu, wageni wamekuja, hata ufichi mambo yetu. Nimekuja na watu na waheshimu, hapo hapo umekunja sura na wageni, unaniaibisha. Unafanya ule wivu mbele ya mamangu mzazi, mpaka mamangu aonekane kweli mimi nadharauliwa. Mambo mengine unaficha, tunaenda kuongelea ndani. Tunaenda kuongelea ndani. Saa nyingine unakuja na wageni wako, mkeo anapita na nguo za ajabu ajabu, hata hujapenda, anakutia wivu. Mara anakuja na shemeji na nikabu. Inauma kweli kweli, wewe umeinama tu pale, shemeji yenu huyu bwana.
Alafu ukimwangalia kwa pembeni unakasirika. Namna kama haelewi, anazidi shemeji za siku haya kawaandalie watu. Unavumilia mwanaume. Lakini ukirudi huko ndani shughuli yake, afu wewe unajitoa akili wewe. Yule shemeji yako kutoka wapi? Lakini yeye akikasirika pale pale linamtoka la kumtoka, si sawa. Hasira siku zote inaleta hasara kubwa, na tunavyosema hivi si kwamba tunawaonea wanawake, tunataka watengenezekewe, lakini wanaume ndoa hivi sasa zinayumba kwa kiasi kikubwa sana. Na nikwambieni tu pia, mkiishi hamna masikilizano, kwa sababu mwenzio hataki kujifanya kuwa mdogo. Kwanza mkiishi katika hali hiyo hamwezi kuelewana, na mkiwa hamuelewani, nyumba ikiwa na maksirani na riziki zenu zinakuwa ngumu kabisa. Yaani unaona unatafuta upati. Kuna baadhi ya watu alipomwacha tu huyo mke akapata mke mwingine mtulivu, mara Mungu kamfungulia. Unaona bwana, maudhi nayo mabaya, maudhi ni nuksi. Alafu pia vile vile kuna baadhi ya wanawake midomo yao hawaichungi, wanapenda kuapiza. Wallahi Mungu atakuonesha na atakutajia mema yote alokufanyia. Wewe siku moja mamako mimi nasimama naye, watoto wake wamemkimbia, wallahi mtaona Mungu atakacho unafanyiwa kweli. Yaani wanawake hata kama mumeo anaoa usimwapize. Wallahi hicho utakachokiona kwa huyo mwanamke utajuta. Akijuta yeye na we mnajuta pamoja. Yuko mtu mmoja alienda kuoa, maneno ya wanawake nayo yanasibu, ni laana hizo. Wallahi mimi nakwambia hicho kitakuwa hivi, nakwambia. Yule bwana alipompata mke wake, sijui hata kumepatikana na nini, nguvu za kina baba zimeisha. Hakuna na hakuna, ni yale yale maneno. Akamwambia mke wake, sasa faidi wewe, sasa hatunaangaliana sote. Faidi wewe. Sasa kwa ule mdomo wake akatuhumiwa, we mchawi. Umeona tabu inavyokuja, ushamroga mwenzio, we mchawi. Mwisho wa yote, mimi siku zote sijakuroga, naomba talaka yangu niondoke. Mdomo pia wenyewe una uchawi wa hali ya juu. Maneno ya leo kama makali hivi, sijui hata kumetokea nini, lakini tunamuomba Mungu salama, tusemeni amen. Au sijui kwa sababu jana nimefokewa, sio kwa ajili hii, lakini makali kidogo. Kwani ufikiri niko peke yangu? Mwingine anasema akakahutuba aka atamnongoneza kameramani, nitakapataje aka? Alafu na kasendi kiaina aina. Maana siku hizi ukimtumia ka message ka TikTok tu, yeye anakuachia 20 za kubishana. Ndio umeona unitumie mafumbo, ndio umeona kadha wa kadha. Tunaomba salama juu ya wanawake. Jengine, tusiwachoke, tuwavumilie sana. Tuwavumilie kwa kiasi kikubwa mno na tuombee dua, lakini pia ili tuvumilie, tuwaweke katika sehemu stahiki. Tuwatoe katika makundi yale, makundi ya tablighi yanawanyosha wanawake kweli kweli. Pale asiponyosheka usahau mtihani. Chengine, usimweke na makundi ya ovyo ya kila mama. Kuna wanawake wengine kazi yao kuharibu haribu ndoa. Lakini jengine pia ukimpeleka chuo, maanake kuna wengine wanaenda kusoma, anasomesha ustadhi. Wallahi muangalie ni ustadhi gani. Kuna maustadhi wengine siasa kali, akifika anaanza kumdadisi mkeo, anaanza kutoa fatwa, anamjenga itikadi, anaambia hii ndoa yako yenyewe batili kwa sababu mume wako mtu wa bid'a. Mwisho wa siku nakuta ustadhi anaoa mkeo, anakudai talaka kwa nguvu, ndoa yetu haikuswihi. Hili nalo linakuwa tatizo. Sio hata kama hujasoma eti umemwona shekhe tu akumpelekea mkeo, wewe vipi? Huyu shekhe huyu ni malaika huyu? Unaweza ukampelekea shekhe huyo mkeo, yeye mwenyewe akasema da, huyu ni saizi yangu kabisa huyu, yani huyu. Angalia, mtu mmoja alikuwa mjinga, ni mchunga mbuzi, maskini kweli kweli, hana kitu bwana. Akatokea mwanamke mzuri sana, akataka kumuoa yule mwanamke. Alipokuwa anataka kumuoa yule mwanamke, mwanamke alikuwa ni mzuri sana, akamkubalia, akamwambia sawa, nioe, tafuta mahari. Akasema sawa.
Sasa mahari nitapata wapi? Akaenda kwa tajiri. Mzee, mimi nina mchumba wangu, kazi yangu kufugafuga. Ili upewe pesa unaongeza, shekhe, mtoto mzuri ananifaa, mzuri kweli kweli. Tajiri mkewe mbaya. Kwa hiyo naomba 600,000 nkaoe, Mungu atakulipa. Unajua tajiri alisemaje? Sasa nitajuaje kama unaye kweli? Njoo naye nimuone, nijue ni mchumba wako kweli. Takupa pesa utaoa bro. Akaambia mchumba wake, bwana, nimempata mtu atanisaidia kwa moyo mmoja, sasa twende akakuone. Tajiri kumuona mwanamke haiki chuma kweli kweli, ndio aolewe na mchunga mbuzi, sio watu wenye fedha zao kama sisi. Akaambia nitakusaidia. Alafu akazunguka mlango wa nyuma, akamuita yule mwanamke mrembo, akaambia wewe huyajui maisha au unawezaje kuolewa na mchunga mbuzi masikini? Kukua kwenyewe anakuja kuniomba mimi hela. Njoo ule maisha hapa mtoto, nitakupa kila kitu. Mwanamke naye yule akasema haya, na mimi naona bora hivyo, mimi naona bora hivyo, mimi na wewe ndio tunafanana. Basi tafuta shekhe tuozeshe haraka haraka, hakuna kuchelewa. Ambia halina tabu. Akamfuata shekhe, akamwambia shekhe, bwana, nina mchumba wangu, vijana korofi wa korofi wanamfuatilia, sasa naona tupige fataha kwa haraka haraka nioe. Shekhe akamwambia sheria za ndoa, ndoa ina nguzo tano, miongoni mwa nguzo jinsia mbili, lazima nishuhudie hiyo jinsia tofauti. Vikwazo juu ya vikwazo, usije ukaja kuoa dume shekhe. Si anamwona ni maalimu huyu, hana neno, mtu wa Mungu. Shekhe akaenda kuoneshwa kifaa. Hey. Alipoona kifaa akamwambia Allahu Akbar, wewe utaki pepo wewe. Unajua hizi mali zina uhalali, wanatoaga makafara hawa. Olewa na mashehe kama sisi, jamii natutambua. Mimi nasalisha pale takwa, si unasikiaga eh? Mwanamke kaingia kwa line, ambia bora kweli shekhe, fadhali ukose kitu lakini uolewe na mtu wa maana. Lakini akasema sasa itakuwaje, mshanchanganya, mchunga mbuzi ananitaka, shekhe ananitaka, tajiri ananitaka, wote wamekutana, magari yamegongana. Akasema sasa tunafanyaje? Yule mwanamke asema nyote nimekukubalini, ila nitatoa mtihani. Atakayefaulu mtihani ni mume wangu. Vidume viko pale, toa mtihani huo. Mtihani gani? Akasema mimi bwana nakimbia kama swala na mbio. Sasa nitakimbia afu nyote mnifukuze. Yule atakayenikamata ndo mume wangu. Wote wamemtizama mchunga mbuzi. Shehe akimtizama mchunga mbuzi sasa hapa sitoboi hapa hapa. Tajiri kumtizama mchunga mbuzi akiangalia ana kitambi asema ah, bwana huu mtihani huu. Huu mtihani. Inshallah tupateni kwanza adhana ya Subhanahu wa Ta'ala anasema fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, kama watu watahofia kutokuwa waadilifu kuwalea mayatima, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda katika wanawake, mathna, anzeni na wawili, wa thulatha, na hata watatu, wa arbaa, mpaka wanne. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiwa mna wasiwasi yale mambo ya uadilifu yatakushindeni, mtakaa na mke mmoja. Uadilifu yani kuhakikisha kila mmoja anaridhika na asidhuriwe mwingine kwa sababu ya mwingine. Leo mtalala njaa kwa sababu nimeongeza mke, uyaweze.
Japo si rahisi kufanya 100 kwa 100. Kwa hiyo wanawake, oweni zaidi ya mmoja, na mtu anayeoa mke zaidi ya mmoja, wallahi, kwanza kichwa chake kinakuwa mashine kuliko alokuwa na mke mmoja. So kila siku ana ubunifu. Unaniona kama mimi nilipo hapa, mimi nitaendelea kuwa mkazi wa Tanzania pengine mpaka nitakufa. Si rahisi kubadilisha nchi. So nchi zingine hizo kama za kizungu, kuoa mke zaidi ya mmoja nkesi. Yaani hapa nilipo nasema kuishi na mke mmoja naona kama mtihani. Mtume hajaishi na mke mmoja, anaishije na mke mmoja? Mke mmoja. Nabii Suleimani alikuwa na wanawake 1000. Babake wake 99. Kuishi na mmoja si dhambi, lakini ukweli hii ni haki yenu wanaume. Na research iliyofanyika tena si ya Kiislamu, sensa ya watu wa dunia, wanasema ongezeko la wanawake limekuwa jingi, ili waishe labda kila mwanaume apate wake wanne, na kama wanaume hawatofanya hivyo, kuna wanawake watakufa hawatoolewa mpaka umauti utawakuta. Maana hiyo bahati haitoshi, na maisha tunaoenda nayo, kuoa wake wanne itakiwa kujipanga kweli kweli. Sasa mkiona mmestiriwa sehemu, msione mmekusanywa tu, msione mmekusanywa tu. Mwanamke thamani yake ni maumbile yake. Angekuwa hayo maumbile hana, pengine angekuwa ndo mtu wa kudhalilika kwa kiasi kikubwa katika dunia. So mwanamke hana nguvu za kubeba zege. Saa nyingine tu kwenye mwezi akiingia kwenye zile kalenda zake, mwingine mpaka utapeleka hospitalini chango linavyomuuma, mwingine basi homa tu. Hawako sawa, hawako sawa. Na hata mkiangalia miili yao milaini milaini tu, milaini milaini. Juzi nilisafiri kwenda Singida, kijana wetu akaigonga gari yetu, kapita sheli tu kaigonga. Alivyoigonga gari ile tukaingiza kwa fundi bodi. Sasa anataka kuinyoosha, nilishangaa sehemu ya kunyooshwa aweke nyundo, ile nyundo iko mbali, kaona atachelewa, kapiga ngumi ti, wote tunashangaa, huu mkono jiwe hili. Huyo ndio mwanaume. Sisi wanaume wenzie tulishangaa, fundi ana hasira huyu. Wengine wanasema naona kichwa cha bange kile, hayuko sawa. Unamkumbuka ile fundi? Piga ngumi hizo. Nikasema hii ngumi akikupasua nayo shughuli. Sasa mwanamke anaweza kufikia hapo? Hawezi kufikia hapo mwanamke. Hawezi kufikia hapo mwanamke.
Shehe, naomba nikuuliza kitu kimoja.
Naam. Haya.
Na sasa hivi kuna ndoa za muda.
Hizi ndoa za muda wanaita ndoa za mutaa. Hizi ndoa za mashia, sio za sisi. Sisi hakuna ndoa za muda, ndoa za mkataba kwetu haramu kabisa. Hayo ni mambo ya madhehebu ya mashia. Lakini
Kuna shehe mmoja anataka kunishirikisha, shehe mmoja yuko Burundi, lakini ni imamu huko Omani. Kuna binti yuko kule, akataka ule binti amepata mchumba kule.
Naam.
Sasa mwezi huu wa Ramadhani tu uliopita, akataka wafunge ndoa ya muda, yaani ule bwana anapokuja kwa ule binti pale aweze kumpikia futari, baada ya mwezi wa Ramadhani waweze kufunga ndoa.
Du.
Wakanishirikisha mimi, wakakataa. Maana nauliza kwamba je, kuna ndoa za muda?
Hilo halipo Sheikh. Na zina madhara kwa sababu haya, ukimchukua mtu kwa muda afu mkanogewa mkapendana na mkataba umeisha, inakuwaje? Si ndio mambo ya kuumizana hayo? Au mnaongeza tena mkataba? Watajua wenyewe, lakini sisi hatuitambui na wana hoja zao. Leo somo letu bwana limechukua ndoa, japokuwa tumeongea kwa ukali. Najua kipindi hiki kikirushwa hizo komenti za ukakasi hawataki kusemwa, lakini wanasema Ukimpata mtu anakuambia ukweli, mpende, amekusaidia. Na mimi napata huzuni, na dawati langu mimi na kitengo cha counseling pale nyumbani kwangu. Naumia sana Sheikh. Vinakuja vibinti vidogo, yule mtoto kumvalisha nguo hawezi, kimeachwa tayari, kimeachwa. Na wanaume wengine kusema hawajui, kuelekeza hawajui, na wana mioyo migumu, anakuacha wala hakutizami. Mwanaume si mtu wa kumchezea. Na wanawake tunawaambia, yani kuna kitu kinadanganya, ukiniacha nitaolewa. Shekhe, hilo alipo. Yani wanaume walivyo, huwa mwanaume hapendi kula mifupa ya mwenzie kabisa. Mwanamke mjane bwana, kuolewa ni bahati ya mtende, hasa jamii ya kileo. Mimi nilimsikia kijana kiume anasema ili mimi nimuoe mwanamke mjane mpaka nishuhudie kaburi la mumewe. Mambo gani hayo? Ha? Huo ni mtihani. Kwa sababu anasema huwa hawaachanagi moja kwa moja, ni pasua kichwa. Na kweli saa nyingine ndio hivyo. Tulikuwa na rafiki yetu hapa nyuma tu, kipenzi chetu, kamchukua mwanamke, anamfanyia kila kitu, anampa, lakini bado haridhiki, anatafuta matumizi kwa mwanaume walioachana zamani. Too much, mpaka akienda kwa shughuli zake anamuita yule mwanaume mle ndani. Kwa hiyo saa nyingine si dawa. Unamkuta mtu ana watoto, unasema pengine ndo ataniheshimu, ndo anakufanyia mambo ya kifedhuli mpaka utajuta. Sheikh, nimewachukua watoto wako, nimewafanya ni wanangu, nawasomesha. Mwanzo ulikuwa unasema alhamdulillah, yani umeonesha upendo kuliko baba yao. Alafu mwisho watu hawawezi kusahauliana bwana, asikudanganye mtu. Na kuna vikwazo vingi ndani yake. Juzi kuna kijana alikuja, alikuwa ataka kuoa binti, ana watoto watano, binti mdogo, afu vitoto hivi vitano. Tukamwambia inshallah ukimstiri ni jambo la kheri. Akamchukua binti kama yule, wapo kwenye uchumba. Sasa mazungumzo yao akasema, ili watoto wetu hawa, ili watoto wetu waanze kukuzoea kama baba mpya, tuwatoe waanze kukupenda, twende nao bichi. Wakaenda zao bichi. Waliofika kule bichi, mara mtalaka katokea kule. Haya mambo mengine, watoto wote wamemkimbilia baba yao. Sasa yule bwana hajui afanye nini. Yule mwanamke naye, wow, mmemwona dadi eh? Dadi, dadi. Asema nimebaki shekhe kama mzimu. Nikaingia nikawasha gari yangu nikaondoka. Nikamwambia ungesubiri hapo shekhe. Ungesubiri, ambia siyawezi. Kwa hiyo mwanamke sasa, usikubali mwanamme akakuacha. Kuna mwanamke alitoa maneno mazuri, nilimsifu. Aligombana vizuri na mume wake. Mwisho ile hasira, yani yule mumewe inaonekana kama alitaka kumsaliti au amefanya usaliti, kosa kubwa. Mwanamke akakasirika, akabeba vyombo vyake kwao. Huyu mwanamke nilimsifu, alafu baadaye karudi. Nikamwambia haya kulikoni? Akasema Sheikh, huyu mwanaume huyu nishapasuliwa tumbo, kila nikizaa napasuliwa tumbo, kumejaa alama, ashanzalisha na hao watoto wote, niende wapi? Nafia humu humu. Nikamwambia wewe umeelewa, mimi nafia humu humu. Asema atakayenitaka mimi ni nani? Nikamwambia una mawazo ya mbali sana. Inshallah Mungu arehemu ndoa zetu inshallah. Baada ya sala tujiandae na sadaka kidogo, tutaongea kifupi kidogo, alafu hatutokaa sana. Tuandaeni sadaka, na sadaka ya leo kila mmoja atie nia kuiokoa ndoa yake. Vishawishi vimekuwa vingi, na la mwisho bila kuongeza, chengine kinachoharibu ndoa, nyumba za kupanga. Nyumba za kupanga zina ufedhuli wake. Saa nyingine wamtietie maneno yule mkeo, lakini saa nyingine kama sisi watu wa dini, mkeo ndio umemvalisha hijabu, zamu yake ya usafi anaenda kupiga deki, kaenda kukojoa mlevi kule ndani. Kwa hiyo kuna mambo mengi yana shida, yana tabu. Saa nyingine dini ya mwanamke haisimami vizuri. Enzi hizo wakati mimi naishi, Chumba changu kimoja bombomu hapo si mbali shekhe. Mke wangu nimempeleka fi sabilillahi, kasoma sana hapa kwa mzee Daudi, dini imekolea. Narudi nyumbani, chumba cha jirani kuna bonge la mziki ti ti ti. Sasa yule mke maskini ameshika tasbihi za subhanallah subhanallah. Usi unajua ule mziki mwisho subhanallah subhanallah subhanallah. Umenielewa? Athari inakuja. Wewe ukisikiza goma kila saa linapita mta ti ti ti, mwanzo unakasirika, lakini baadaye unakuta ule mguu unaanza kucheza ti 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 ti. Baadaye usema hiyo aliimba indemonia hiyo. Unaanza kuchenchi kidogo kidogo. Haya, wewe niambie, sehemu ukipita panapigwa mziki, ule mwendo wako haubadiliki, unaathirika. Asema alikuwepo shekhe mmoja msikitini, asema Waislamu miziki haifai, haramu mutlak, haifai. Nje huko kukapita show inaanza ti ti, akaanza Waislamu miziki haifai, miziki haifai, kishaenda na maji tayari. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.